Ndugu wa Tanzania, asalamu alaikum. Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Abdu Swamadu Zakaria Omar, mzaliwa wa Mwanza. Ni mfanyabiashara, pia nimejikita katika sekta ya ujenzi. Nimeamua kutoa sura yangu na sauti yangu kupenda kuwafahamisha Watanzania wenzangu, pamoja hasa ujumbe huu mfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu. Mheshimiwa Rais, leo nimesimama mbele yako kwani tumechoka, nimechoka kujificha, nimechoka kunyanyasika. Leo hii nimeamua kujitoa kabisa sura yangu ili ujumbe huu nikufikishie. Mheshimiwa Rais, ni kwamba kuna watu ambao ni watesi wangu, kuna watu ambao wamedhulumu mali zangu na pesa zangu, na watu hawa ni watu waliokuwa wakimiliki kampuni ya Home Shopping Center iliyojitangaza imefilisika kwa lengo la kukopa kodi. Leo hii wanamiliki kampuni inaitwa GSM, na watu hawa ni Gharibu Saad Muhammad na Saidi Saad Muhammad. Hawa ni raia wa Yemen na wafahamu nyumbani kwao mpaka hapa. Mheshimiwa Rais, ni kwamba watu walinidhulumu, waliniteka. Hawa watu waliniteka maeneo ya Kobichi na kunipeleka nyumbani kwa Gharibu Masaki. Mheshimiwa Rais, walinipiga sana, walinipata mateso makubwa sana. Pona pona yangu ilikuwa ni bwana walitofautiana yeye na ndugu yake aitwaye Faisal. Pia kuna mama mmoja aliyepiga kelele akitaka wasiweze kuniua. Mheshimiwa Rais, nilishangaa sana. Hawa watu walikuwa na silaha nyingi za kutosha, kwa SMG, silaha kubwa, na pia palikuwa na bondia hapa Tanzania aitwaye Japhet Kaseba, ndiye aliyekuwa akiongoza jopo la kuweza kunitesa mimi ndani ya ile kasri ya Gharibu. Mheshimiwa Rais, wale watu baada ya kushindwa kuniua, kutoa uhai wangu, ndipo Gharibu alipochukua simu akiwaambia vijana wake, ngoja niwapigie simu watu wetu wakamalizie kazi. Mheshimiwa Rais, kuamini waliokuja pale walikuwa na askari polisi, zikuja defender mbili na pikipiki moja. Cha ajabu wale polisi waliokuta wale watu wakiwa na silaha, mimi nimevimba, natiririka damu, nimevimba sura na tumbo, lakini polisi aliitwa pembeni na Gharibu alikaa muda mwingi sana. Baada ya hapo polisi wale walinichukua wakanipeleka Oysterbay na kufunguliwa mashtaka kama ifuatayo: nimemtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4, na nimeunda njama kutoka kulipua Ikulu, nimemwagia tindikali Shopping Center, nimekuta na silaha SMG. Mheshimiwa Rais, si kweli. Sosi ya hili tatizo ni kwamba kuna bwana mmoja kwa sasa ni marehemu aliyekuwa anaitwa Salim Ali, aliyekuwa ni mmiliki wa kiwanda cha ngozi kilichokuwa kinaitwa Arusha Tanzanite. Huyu bwana ndio chimbuko la matatizo yangu yote haya. Mheshimiwa Rais, watu nina mengi ndani ya nafsi yangu, naomba nikuone zidi ya watu. Mheshimiwa Rais, polisi swala langu hili wanalifahamu, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wanalifahamu, DPP analifahamu, na si DPP huyu wa kwanza, tangia DPP aliyekuwa mwanzo aliyekuwa anaitwa Mzee Fereshi alifahamu swala hili. Lakini swala hili Mheshimiwa Rais limekuwa ni vigumu kufuatiwa ufumbuzi. Ndani ya nchi yangu nimekoswa kuuawa mara mbili, mpaka leo hii najificha. Nikiwa ndani ya kituo cha polisi, wale watu walivyokuwa na nguvu ndani ya polisi waliweza kumuita mtu akaja kuninyonga ndani mle ndani. Lakini nawashukuru mabusu wenzangu walinisaidia, tulimpiga yule bwana akaondoka. Hiyo yote ni mbinu ya kutaka kuniua mimi, kwa sababu najua vitu vingi ndani ya biashara zao. Kwa watu ndio wajua kuanzia Arabuni mpaka hapa. Mheshimiwa Rais, na mengi naomba nikuone, kwani polisi wanakuwa na kigumizi kuwachukulia hatua hawa watu. Kwani mpaka leo hii ninavyokuambia, IGP Kamanda Sirro Swahili alifahamu tangia akiwa kanda maalum. Nimekwenda ofisini kwake mara kadhaa. Tumekaa vikao na makamishna ndani ya jeshi la polisi, lakini wanaogopa. Nafikia sehemu fulani wanaogopa kwamba watu kuna mtu ambaye kawashikilia. Mheshimiwa Rais, tunataka tumjue huyu mtu ni nani. Je, IGP hili swala limekuwa liko vigumu gani kulichukulia hatua? Kuna maslahi gani ndani ya jeshi la polisi? Mheshimiwa Rais, naomba swala langu uliingilie, kwani mimi naishi kwa kujificha dhidi ya hawa watu, na kila ninapokwenda polisi hawa watu pata taarifa, mimi upigiwa simu wanaambia wewe unakwenda polisi kutushtaki sisi hawa watu au waheshimiwa wako tunawaita ofisini kwetu. Mheshimiwa Rais, inaingia akili, inauma sana na inasikitisha. Mheshimiwa Rais, ni kwamba hawa watu wanajifanya wapo karibu na viongozi wa serikali ili waonekane ni watu wazuri. Abadan si watu wazuri, Mheshimiwa Rais. Pia wako karibu na huwa namuona mkuu wa mkoa Paul Makonda akiwatangaza kwamba ni watu wazuri. Abadan, Mheshimiwa Makonda, hawa watu si wazuri. Ungewajua hawa watu, nafikiri abadan usingekubali wakusogelee daima. Mimi nawajua kuliko wewe, Mheshimiwa Paul Makonda. Unawatengenezea mazingira kama wasafi, wawe wazuri. La hasha, si watu wazuri. Na pia wako karibu sana na viongozi wa serikali, ili tu iwe daraja, Mheshimiwa Rais, uwaone hawa watu ni wazuri. Wallahi si watu wazuri. Wanajifanya wanatoa misaada, wanafanya nini? Ile sio misaada, bali wanarudisha sehemu walioiba na kudhulumu ili onekane ni wema ndani ya jamii. Wale watu si wazuri, Mheshimiwa Rais. Na pia watu leo hii unasikia Watanzania matapeli, Watanzania wezi. Mheshimiwa Rais, hakuna wezi kama hawa.
Hakuna majangili kama hawa. Huyo shopping center Said Mohamed alimwagiwa tindikali. Source ya yeye kumwagiwa tindikali ni nini? Anaijua sababu hiyo. Leo hii amekimbia ndani ya nchi, familia yake yote amemshia Dubai. Why amemshia Dubai? Mheshimiwa Rais, nina ushahidi wa kutosha ndani ya hii begi yangu. Ushahidi wote ninao. Mheshimiwa Rais, naomba nikuone. Kwani siri zingine siwezi kumpa mtu yoyote, kwani naogopa nitakufa. Sababu kila ninachokwenda kukifanya kwa mawaziri, kwa polisi, hawa watu taarifa hizo wanazipata. Sisi tutasemea hapo Mheshimiwa Rais. Ndio maana nimeamua kutoa kilio changu mbele yako. Baadhi ya wabunge wanalifahamu hili swala. Nimekaa vikao kadhaa na waziri wa mambo ya ndani, naibu Hamad Masauni alifahamu. Polisi pale, makamishna kaza wote wanalifahamu hili swala langu. Na yani imekuwa ni gumzo, lakini wanaogopa kuna mtu ambaye kawashikilia toka tumjue huyo ambaye mtesi ni nani ambaye anaungana na hawa watu. Mheshimiwa Rais, naomba swala langu hili uliingilie kati, hatua zichukuliwe. Mheshimiwa Rais, tumechoka kudhulumiwa, tumechoka kuonewa, tumechoka kubambikwa kesi. Mheshimiwa Rais, hakuna magaidi kama hawa wanamiliki silaha. Watu kwenye vyombo vya habari kwamba kuna watu wasiojulikana. Wasiojulikana, Mheshimiwa Rais, ndio hawa. Inatuuma sana Mheshimiwa Rais. Mimi ushahidi ninao na wanashirikiana na baadhi ya polisi. Hawa watu wana silaha, wana kundi, wanamiliki, wanateka, wanadhulumu. Mimi ni muhanga. Mheshimiwa Rais, naomba nikuone, nina mengi kwa ninajua mpaka chimbuko la biashara zao, nawajua ndani nje. Kutoka kwao wametoka, hao watu ni wa Yemen. Wanatoka katika kitongoji kinaitwa Al-Mahara. Kijiji chao kinaitwa Sagari na kabila yao ni Abdulsadi. Kwa nawajua vizuri ndani na nje. Na ndio maana vitu vingine siwezi kumwambia mtu yote, naogopa. Naomba nikuone wewe. Mheshimiwa Rais, nashukuru. Asante.